Kitabu cha Genesis 19 15 29, kuanzia mstari wa 15 mpaka 29, kuna mambo ambayo naenda kuyaongelea hapa, na nashukuru sana Mungu, hata wenye wameshuhudia, hata huyo mwenye ameshuhudia. Ni kama hii injili imetengenezwa, I don't know what happened, but kuna spirit inakuanga na ile inakwambia mtu ya kwamba kuna mtu mwingine anatoka mbali nyuma anafanya kitu na wewe umekuwa hujafanya. Unaelewa? Kuna mtoto anaweza soma shule siku hizi sasa vizuri wa repeat. Amen. Siku hizi hii maisha imekuwa mzuri, wanasukumana tu akienda, hata kama amekuwa mkia hawezi jua namba gani amepata. Spirit ya delay. Na nimekuwa nikiomba leo, nikaanza kuangalia maisha, nikaona kuna ni kama unaweza fika mahali uone ni kama wewe labda upendi na God, uone ni kama wewe labda Mungu hakupendi. Bwana sasa, kwa sababu unaweza kuwa na age ya miaka ya miaka na ukafanya kazi na hakuna kitu ambacho unapata, lakini mwingine anatoka nyuma anafanya kitu na shangaa, imekuwa aje mimi? Spirit ya delay haikuingi ati hauko kwa hiyo position, hauko kwa hiyo opportunity ya kupokea baraka. Unakuanga karibu na hiyo baraka, lakini haikupatii kile kitu unataka. Bwana asifiwe sana. Na nimeangalia nikaona kuna mambo ambayo kadhaa ambayo tutaongelea. Kitu ya kwanza, delay ya kupata kazi. Kitu ya kwanza, delay ya kufanya nini? Roho ya kuchelewesha mtu kupata kazi. Hiyo ni number one. Number two, roho ya kuchelewesha mtu kuoa ama kuolewa. Hiyo ni number two. Bwana sasa, najua nikisema hiyo wengi watu, hata kama uko hapo ni sawa. Roho wa Bwana atakuhudumia. Roho ya kuchelewesha kuoa ama kuoleka, hiyo ni number two. Number three, roho ya kuchelewesha mtu kuzaa. Ameoleka lakini hawezi kuzaa. Hii inaitwa utasa. Amen. Anaoleka akiwa ni msichana, hataki kuoleka, alizaa mtoto mwenye hakutarajia kuzaa akiwa kule msituni. Amen. Akapata mtoto. Sasa vile ameoleka, ako kwa Bwana, amekaa kwa Bwana miaka 2, anashangaa mbona sizai? Akiangalia nyumbani ako na mtoto, lakini vile amefika kwa ndoa sasa mtoto hapatikani. Sasa hiyo pia ni spirit ya kuchelewesha, inaitwa spirit of delay. Roho ingine hapa inaitwa number 4, roho ya mafanikio. Maanake zile ambazo zimesema hizo hazifanani na mafanikio. Kuna ile mafanikio mtu anafanikiwa mpaka unatamani kaa ukuwe pale, lakini si ya kwamba tajiri, lakini ako na mafanikio kwa jambo lolote anashika, anaona amefaulu, ameendelea tu. Yaani akianza kwa biashara akifanya nini, mafanikio, pesa zinakaa kwa mikono. Hiyo inaitwa nini? Kufanikiwa. Ingine ambayo iko hapa nini? Masomo. Roho ya kuchelewesha kusoma. Mtu anasoma miaka yote, anaingia university, anasoma miaka yote. Wengine wanaingia wanatoka, yeye amefikisha 40 years bado anasoma university. Anasoma hii course, anamaliza, anasema hii si mzuri, miaka 4 tena anaingia kwa ingine miaka 4. Sasa inaitwa spirit of nini? Spirit of nini?
Delay.
Spirit of delay. Ingine iko katika maeneo ya ministry, kufanya kazi ya Mungu. Hiyo sasa nitakuwa naongelea general. Mtu anajiita mtumishi wa Mungu, anajiita nabii ama anajiita pastor, lakini kuna spirit of delay, hawezi kuweka kitu ambacho kinaendelea. Kuna wachungaji ambao wako kanisa imekaa pale, iko na watu wachache, iko na spirit of delay. Bwana sasa, hiyo pia nayo inasumbua sana watu. Sasa hizi ambazo nimeziongea na zenye nitahubiri, zenye Roho atanifafanulia nihubiri, zote tunaziweka pamoja, ambayo Genesis 19:15 ya mtu ambaye anaitwa Lutu, ambaye anataka kuokolewa, lakini kuna roho ya delay. Kuna blessing kwa hapa. Kuna watu wako, nitahubiri polepole lakini kwa taka kidogo sana, unielewe vizuri. Alafu nitakuita wewe kuja nikuombee. Bwana sasa, nitakuita wewe, nitakuita kuja nikuombee.
Amen.
Nikiona kwako spirit of delay, nitakuita kwambie kuja nikuombee.
Amen.
Funike macho.
Amen.
Afadhali usimame. Ukisikia umechoka, ukisimama sasa kwambie uketi. Ukisikia unasimama tu. Amen, basi amen. Ukiwa hapo. Genesis 19, twende hapo mbio mbio kwa sababu ya time. Na Jumapili ijayo
Alfajiri ndipo malaika wamhimiza Lutu.
Yes, wakafanya nini?
Wamhimiza Lutu.
Wakamuhimiza Lutu.
Wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
Ehe. Yes. Ehe. Usipotee katika maovu ya mji huu.
Akakawia kawia.
Akakawia kawia.
Na nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkeo, na mkono wa binti zake wawili.
Aha. Aha. Sasa hapo kwa kukawia kawia, kama uko na Bible, lakini because of Ibrahimu, malaika wakatumwa waende wamuokoe mtu anaitwa nani? Lut na bibi yake na watoto. Walimpelekea habari mapema. Siku ya kutolewa huko walienda wakamwambia, leo ndio inafaa utoke, manake ile angamizo imefika. Kuchelewesha, the spirit of delay inadelaisha kitu, inaingia, inasababisha mtu akufe, inasababisha mtu asipate kitu ambacho angepata kwa haraka. Sababu amen. Baba anasema kwamba walipofika pale malaika wakasema nini? Wakawa wanamuhimiza. Unajua, do you know the meaning of kuhimiza? Unajua maana ya kuchelewa chelewa? Ah, hujasema, sema leo katika jina la Yesu.
Leo katika jina
Roho ya kuchelewesha baraka yangu.
Roho ya kuchelewesha baraka yangu.
Ah, wengine wasemi kama uko na kitu mtu karibu msitue, mwambie wewe, mbona uongei? Spirit of delay.
Spirit of delay.
Naikataa.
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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Alafu walienda wakamuhimiza. You know, nitakuonyesha mtu mwingine kwa Bible katika New Testament. Ulikuwa unataka kujenga nyumba, tukidili na hiyo spirit, kujenga nyumba ni mbio.
Yes. Yes.
Kama ulikuwa unataka kununua shamba, tukidili na hiyo spirit, kununua shamba ni mbio.
Yes.
Yaani kama wewe watoto wako walikuwa wanasoma, amen, anasoma vizuri, ikifika mahali amesahau. Amen.
Wa binti zake wawili
Akawashika, sasa ndio ametolewa. Sasa mpaka lazima angel amtoe na nguvu pale. Umecheleweshwa pale. Hiyo roho tunaiondoa na unatolewa na nguvu, na tunakushika mkono kwa jina la Yesu, na tunakuweka katika maeneo yako baraka. In the name of Jesus. Someone say yes. Hey. Kuna watu wamekaa mahali wako na hope watabarikiwa, lakini hakuna baraka inatokezea. Ni maangamizo inaonekana. Leo kwa jina la Yesu, kuna angel atashika mtu mkono na akapeleka katika destiny yako. Utapelekwa destiny yako, utapelekwa hiyo kazi, utapelekwa hiyo marriage, kwa hiyo biashara utapelekwa. In the name of Jesus.
Amen.
Amen. Mahali ambapo umekaa na kuko na delay, unatolewa katika position, unapelekwa nje ya mji, unapelekwa katika maeneo ya baraka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Yaani, oh, Mungu ananijuanga. Yesu. Wale ambao wamekamatiwa mahali, ati uko mahali umekaa pale 4 years. Nilisikia watu wengine walikuwa wanaongea wakasema, oh, lazima uondoke na ubarikiwe. Unaona kuna mtu anaweza kaa na wokovu. Pengine ni inaitwa kwamba kiwango kingine kwa kiwango. Yaani unapendwa na kusumbua hiyo miaka yote umekaa nayo. Kwa jina la Yesu leo iondoke kwa jina la Yesu. Kama ni uponyaji umetafuta, in the mighty name of Jesus. Leo natangaza ubarikiwe kwa jina la Yesu. Hiyo roho iondoke na wao waje kubarikiwa, na wao waje kupata kazi.
Uanze kufanya biashara, hiyo biashara yako makastoma wakuje. Tunajua kwa jina la Yesu. Yaani kama uko na hoteli, wakiingia kwa hiyo hoteli yako wakikula, wanarudi siku nyingine kula tena. Hata kama ni mara unono. Ah, chapo ndondo. Chapo na nini? Kama uko shule, mtoto wako uko shule na amekwama mahali pamoja, haelewi chochote, lazima tunamsongesha, tunamwondoa kwa hiyo hatua, tunamsongesha mbele. Kama unafanya kazi na umekaa mahali pamoja, hakuna kitu unafanya, tunakusongesha kiwango kingine. Kama ulienda kujenga nyumba ikakwama mahali, tunakutoa mahali pale, tunajenga nyumba kiroho, tunajenga nyumba kiroho, tunajenga nyumba kiroho. From today, somebody anabarikiwa. Sema yes. Haleluya. Unaona vile amefanya hivyo, tumuda na anatoa baraka. Kumbe unajua na ufanyiki.